Kumbe adui ana malango yake ambayo huwa anapitisha matatizo, huwa anapitisha magonjwa, huwa anapitisha uharibifu.
Amen. Yes. Amina. Amen.
Malango haya yanapokuwa wazi, adui huwa anashinda kila itwapo leo.
Ndio. Amina.
Adui huwa anakuwa na furaha kila itwapo leo.
Amen. Amina.
Hata kama utakuwa ni mwombaji, hata kama utakuwa ni mcha Mungu, lakini ukasahau kufunga haya malango, kila wakati atakapokuja atatambua ya kwamba bado unahitaji kuumizwa, bado unahitaji kushambuliwa.
Amen. Ndio. Amen. Amina. Amen.
Kwa hiyo ili adui asipitishe matatizo yake kwenye maisha yako, ni lazima ufunge malango yake.
Amina. Amen. Ndio. Amina.
Sema amina mpaka adui asikie.
Amina.
Watu wengi sana wanateseka na kuumizwa kwa sababu milango ya maadui zao iko wazi.
Yes. Amen. Amina. Kabisa.
Inawezekana mlango wa adui yako ni dhambi unayoitenda.
Amen. Amina.
Inawezekana mlango wa adui yako ni maneno mengi unayoyaongea.
Ndio. Amen.
Mlango wa adui yako ni chuki ulio nayo.
Amina. Amina.
Sema amina mpaka wachawi wasikie.
Amina.
Mlango wa adui yako ni yale machafuko na mafarakano ulio nayo katika familia.
Amen. Yes.
Haya malango ya mafarakano ukiyafunga, adui hana pa kuingilia, hana pa kupitia.
Amina. Ndio. Amen. Amina. Amina.
Sema amina mpaka wachawi wako wapigwe.
Amina.
Sema amina tena mpaka adui yako asikie.
Amina.
Mlango wa adui yako katika uchumi ni yale matumizi yako mabaya, zile tamaa ulizo nazo ndiyo adui anatumia kama mlango kwa ajili ya kukufilisi, kwa ajili ya kumaliza mtaji wako, kwa ajili ya kukufanya uwe na madeni.
Amen. Yes. Kabisa. Ndio. Amen. Amina. Kabisa. Amen.
Ukifunga mlango huu wa tamaa, ina maana adui hana pa kuingilia, adui hana pa kupitia.
Ndio. Amina. Amina.
Mungu anamchagua Petro.
Amen.
Baada ya kumuita jina Petro ambaye ni mwamba, anamwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, na wala milango ya kuzimu haitalishinda.
Ndio. Amina. Ndio. Ndio. Amina. Ndio. Amina.
Kumbe kuzimu ina milango yake ambayo inatumika kwa ajili ya kutukandamiza.
Ipo. Ndio. Amina.
Kuzimu ina milango yake ambayo inatumika kwa ajili ya kukufanya wewe usimche Mungu, kwa ajili ya kukufanya uwe bize na mambo yako ya dunia, usimkumbuke Mungu.
Ndio. Amina. Amen. Amina. Amen. Amina. Amina.
Hii milango ikifungwa, hawataweza kukukwamisha kufikia baraka za Mungu.
Ndio. Kabisa. Amina.
Kumbe